Mkuu wa kitengo cha mali asili zisizorejesheka kutoka idara ya misitu, ndugu Ngwali Makame Haji, akizungumza katika upandaji miti maeneo ya Mangapwani na Fujoni, amesema maeneo hayo yanaweza kutumika tena iwapo yatapandwa miti ya kutosha na kuyarudisha katika uhalisia wake.
Wale wote ambao mnaona wanaleta uharibifu ndani ya miti hii, basi mripoti kwa sheha na mripoti idara ya misitu au serikalini, kituo cha polisi au kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu hii ni gharama, na miti kwenye maeneo ya uchimbaji wa mchanga yanakuwa na matatizo kuota kwake ni shida. Kwa hivyo uharibifu hautakiwi.
Sheha wa Shehia Mangapwani ndugu Fola Basi Maridadi amesisitiza wamiliki wa maeneo hayo yaliyochimbwa mchanga wanapomaliza shughuli zao kupanda miti ili kutumika kwa kilimo.
Na hivi sasa ndio maana tukaamua kupanda hii miti, lakini sikitiko langu mimi kidogo tu ni hawa watu waliochimba mchanga wangeweza kuyaburunga burunga haya matuta matuta haya, ardhi ikakaa sawa, hii ardhi ingekuwa ingejirudi mapema zaidi.
Wananchi wa vijiji hivyo wameahidi kushirikiana ili zoezi la upandaji miti liwe endelevu kwa faida yao pamoja na kuzuia uharibifu wa mazingira.
Na naiomba tena serikali izidi mashimo yote ambayo waliochimba mchanga ipandwe mijiti na miti mengine iwe ya matunda, sio mikeshia tu peke yake.
Tumekuja kwa wingi hapa katika kupanda miti kwa sababu ya kujikinga na mmong'onyoko wa ardhi na athari zitazotokea za sababu ya mashimo haya yalochimbwa mchanga.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.